Hii inatamkwa kwa herufi kubwa kwamba Yanga wameandika historia, ambapo wameingia katika fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza ikiwa ugenini katika uwanja wa Royal Bafokeng mjini Rustenburg huko Afrika Kusini Jumatano hii. Yanga imeingia fainali kwa mara ya kwanza baada ya kushinda mabao 2-1 katika mchezo wake wa pili, na hivyo kuwa na jumla mabao 4-1 kutokana na ule mchezo wa kwanza kushinda mabao 2-0 ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mabao ya Yanga katika mchezo huo wa pili yamefungwa na washambuliaji Fiston Mayele katika dakika 45 pamoja na Kennedy Musonda aliyefunga dakika ya 61. Na sasa Yanga itaingia fainali na kukutana na mshindi wa jumla kati ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast pamoja na USM Alger ya Algeria. Na ni sherehe, furaha kubwa sana hapa nyumbani kwa mashabiki wa Yanga, lakini ni jambo la kihistoria. Na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameipongeza klabu hiyo kwa kuandika, pongezi za dhati kwa klabu ya Yanga kwa kutinga fainali ya kombe la shirikisho, yani CAF Confederation Cup. Mmeandika historia na kuipa nchi yetu heshima kubwa sana, na watakia kila laheri katika mchezo wenu wa fainali. Kuonesha kwamba ushindi wa Yanga ni wa kitaifa, ukiweka mbali upinzani, ushindani na uhasama kati yake na Simba. Mohamed Dewji kupitia Twitter ameandika, hongera sana mtani, you have made Tanzania proud. Wakati hapa nyumbani Tanzania ikiwa ni furaha tele, kule Afrika Kusini media za huko zinasemaje? Times Live wameandika Marumo Gallants knocked out of Confederation Cup by Yanga, kwamba wametolewa nje katika kombe la shirikisho. Hapo wameweka picha ya Fiston Kalala Mayele wa Yanga akisherehekea bao lake katika mechi hiyo iliyochezwa huko Royal Bafokeng Stadium, Rustenburg Jumatano hii. News 24 wameandika Young Africans teach Marumo Gallants continental lesson with crushing aggregate win. Wameandika kwamba Yanga imewafundisha Marumo Gallants somo la kibara kwa kuwafunga katika mchezo wa Jumatano, na wakaandika hapa, story yenyewe ni ndefu kweli kweli kuonesha kwamba ni kitu kikubwa. Lakini vile vile na waangalia hawa wanaitwa IOL, nao vile vile wameandika Marumo Gallants eliminated from CAF Confederation Cup by Young Africans, kwamba wameondolewa katika kombe la shirikisho na klabu ya Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo media za huko South Africa, hizi ni media kubwa sana ambazo zimeandika story hii. Kwa hiyo ndo hivyo, Yanga ni historia hii imeandikwa. Hongera sana kwa klabu ya Yanga, mashabiki wake bila shaka wanalala usingizi mzuri sana.